Sikizeni watu wa Eldas, wale watu akili yao ni kidogo, akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo na must go. Barabara hawajui, sitima hawajui, kusomesha watoto hawajui, kupanga matibabu hawajui, kupanga stima hawajui, kupanga mambo ya maji. Wale watu wako down bana. Ati ile kazi kubwa wamefanya dunia hii yote, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini. Sijui kama tunaelewana watu wa Eldas. Tuko pamoja? Kwa hivyo wale majamaa msijali na wao, tutawashughulikia asubuhi na mapema, tutawasafirisha. Kwa sababu hatuwezi kubali watu wa bure kama wale watuharibie taifa letu. Sijui kama tunaelewana. Wale watu wamekuwa uongozi miaka hii yote, lakini Kenya yao inaishia Nairobi. Hawajui Eldas iko wapi, hawajui Northern Kenya iko wapi. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? Kumbe mnawajua wale jamaa? Mimi nilikuwa nafikiri hamwajui. Mnawajua? Ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, maono, hata akili ni bure kabisa. Hapa Wajir, Northern Kenya na sehemu zingine tunazalisha chakula, tunalisha mifugo yetu, tunaingiza mambo ya food security na Kenya inasonga mbele. Watu wa Eldas tumekubaliana? Leo pia nimepitia hapa kuanzisha mradi yenu ya maji. Wakati huyu Keynan alikuja kwa ofisi yangu 2024 tukampatia milioni 460. Sasa maji tumeweka ya kuingiza town yenu hii, maji ikue hapa town. Tumeingiza maji ya kupeleka sehemu zingine za hapa, na tumewaongezea watu wa Eldas milioni 900 ingine ya kusukuma maji ifike kwa manyumba yenu. Mimi nawauliza nyinyi, hii kazi yote tunafanya, si kulikuwa na serikali mingi ilikuwa imekuja huko mbele ama namna gani? Si kulikuwa na serikali mingi? Lakini mimi nataka niwahakikishie, kazi yangu ni kufanya affirmative action, kusema ya kwamba sehemu zilizoachwa nyuma kama Northern Kenya ni jukumu yangu kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu sasa nihakikishe hiyo sehemu inapata nafasi yake na tunawasukuma ndio muweze kushikana na taifa lingine la Kenya, tutembee safari moja bega kwa bega kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Tumekwisha kubaliana jameni? Mnasema tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee. Mimi nawauliza vile vile jameni, watu wa Northern Kenya, niko na mambo yenu mawili ya mwisho. Mimi kwanza nataka niwaeleze, kila mtoto aende shuleni. Kila mtoto afanye nini? Sikia wewe mtu ya Eldas. Kama wewe ni mtu ambaye watoto wanapokwenda shule, wewe unachukua mtoto wako unaenda kumchungisha mbuzi ama unaenda kumchungisha mboga, wewe kichwa yako si mzuri. Mnanielewa? Sikizeni. Kenya hii siku za usoni, ile usawa tutapata kwa elimu. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Mimi nimeweka pesa bilioni 700 kusomesha watoto wa Kenya. Nimeajiri walimu 100,000 kufikia sasa kusomesha watoto wetu. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Eldas, itakuwa ni vizuri tumeweka pesa bilioni 700 kusomesha watoto, tumeajiri walimu 100,000 na watoto wenu hawako shule, itakuwa ni sawa hiyo? Hapana. Ndio mimi nasema wewe chief, assistant chief, mzee wa mitaa, hakikisha kila mtoto wa Eldas ako shuleni, kwa sababu niko na pesa ya kuwasomesha, nimeajiri walimu na tunajenga madarasa. Eldas, mumenisikia? Mbona mnanyamaza? Ama nyinyi ndio mnachungisha watoto wenu ati ng'ombe na mbuzi? Watoto wenu wako shuleni ama wanachunga ng'ombe? Nyinyi mnakaa kama watoto nyinyi. Tutakosana na nyinyi kama mtaenda kupeleka watoto ati waende wachunge mbuzi, tutakosana. Sijui kama tunaelewana. Kila mtoto aende wapi? Shuleni bwana.
Tumeweka pesa ya serikali, tumeweka walimu kulipa. Nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto shule, tutawasomesha. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili mimi nataka mfanye, kila mmoja wenu ajiandikishe ndani ya SHA, kwa sababu bado tuko na wananchi wengi ambao wanauza mali yao, anauza ngamia, anauza mbuzi, anauza ng'ombe kwenda kulipa gharama ya hospitali, na wengi wanaingia kwa umaskini kwa sababu ya gharama ya hospitali. Sasa tumepanga kama serikali, kila mwananchi tuko tayari kama serikali kukulipia gharama ya hospitali. Kazi yako ni kujiandikisha ndani ya SHA. Ukishajiandikisha uende hospitali, utatibiwa, upatiwe dawa, udungwe sindano na utoke hapo uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Gharama ya hospitali italipwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mmenisikia? Mumejiandikisha kwa SHA ama nyinyi mko na mpango gani? Mumejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha. Nyinyi msinienjoy. Nimesema nyinyi ni kama mmesikia ile kitu nimeuliza kweli? Ama mmesikia kama nimesema wale hawajajiandikisha? Nimesema wale wamejiandikisha kwa SHA waweke mkono. Ala, kumbe mko chonjo basi, nimekubali. Sawa sawa. Sasa kila mmoja wetu ajiandikishe pale ndio tuweze kuwalipia gharama ya hospitali. Sikizeni watu wa Eldas. Jana, si jana ilikuwa Monday, tumetoa pesa ya serikali bilioni 12.7 kulipa gharama za hospitali Kenya, zikiwemo gharama za watu wa Wajir. Mimi sitaki kulipa pesa kiasi hiyo na watu wa Eldas hawajafaidika. Nataka muwe ndani ndio tuweze kutembea pamoja. Eldas, tumekubaliana tuendelee na kazi. Mnasema nijenge hii barabara, ile barabara kubwa nijenge, niunganishe stima, nisomeshe watoto, nipange matibabu. Hebu nione wala anasema tupangane namna hiyo, si ndio? Tuko pamoja? Kwa hivyo nyinyi watu wa Eldas mko two term ama mko kona gani? Hebu nione Eldas wale wanasema Eldas harambee, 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 harambee. Ati Eldas mnasemaje? Ati Eldas mnasemaje? Ati Eldas mnasemaje? Mko two term? Msijali na wale wengine, wale watu wako down, wako chini sana wale. Sijui kama mnaelewana. Wale watu, sikizeni watu wa Eldas, wale watu akili yao ni kidogo. Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo na must go. Barabara hawajui, sitima hawajui, kusomesha watoto hawajui, kupanga matibabu hawajui, kupanga stima hawajui, kupanga mambo ya maji. Wale watu wako down bana. Ati ile kazi kubwa wamefanya dunia hii yote, ati ile kazi kubwa wamefanya, ati wamenitafutia jina ati Kasongo. Wale watu ni mafala sana bana, wako chini. Sijui kama tunaelewana watu wa Eldas. Tuko pamoja? Kwa hivyo wale majamaa msijali na wao, tutawashughulikia asubuhi na mapema, tutawasafirisha. Kwa sababu hatuwezi kukubali watu wa bure kama wale watuharibie taifa letu. Sijui kama tunaelewana. Wale watu wamekuwa uongozi miaka hii yote, lakini Kenya yao inaishia Nairobi. Hawajui Eldas iko wapi, hawajui Northern Kenya iko wapi. Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? Kumbe mnawajua wale jamaa? Mimi nilikuwa nafikiri hamwajui. Mnawajua? Ati maono hawana, ajenda, sera, mpango, maono, hata akili ni bure kabisa.